Karibu sana Laini.
Asante Margaret, mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Za siku.
Nzuri.
Naona upo.
Mie nipo.
Siku hizi kwani upo hapa?
Hey, nitaenda wapi na wazazi walivyofariki kipindi kile, kwa nikawa bado mimi namiliki nyumba.
Hivi? Hivi wazazi ndio walifariki kwa ajali wale?
Ndiyo.
Oh, pole sana.
Asante.
Unajua kipindi kile nilipata habari, lakini sasa na mimi mwenyewe nilikuwa kipindi kile bado nipo bize bize na biashara zangu, sikuwa mtu wa kutulia. Nilipenda hata mimi nishiriki kwenye mazishi lakini nilikosa nafasi.
Wala usijali Laini.
Pole sana Margaret.
Asante.
Ah, nimefurahi kukuona muda mrefu.
Asante.
Shemeji anasemaje lakini?
Shemeji wapi?
Hmm?
Shemeji atoke wapi?
Shemeji watu vipi? Si nasikia umeolewa wewe.
Ni kweli niliolewa, lakini shemeji mwenyewe niliyempata ndugu yangu kama mkosi.
Kwa nini?
Shemeji yako alikuwa ananijia usiku wa manane, saa 9, kila nikijaribu kumuelezea, mbona unafanya hivi? Yaani kila ninapojaribu kumuelezea mwenzangu ndo yani anazidi kuwaka moto ndani ya tuelewani. Kila ninapojaribu kumwambia mwenzangu, yani naona na yeye anafanya hivi, yani muda wote yuko bize na bosi wake. Yaani bosi wake alikuwa anamsikiliza kuliko hata mimi ninaishi naye.
Hmm?
Nikaamua kuachia ngazi mwenzio.
Kwa hiyo mmeachana? Pole sana mama.
Asante.
Lakini Mage unajua hujajua. Unajua na wa vijana wengi ndivyo walivyo. Vijana wengi ndivyo hivyo hivyo. Lakini mimi nikuombee tu utapata mtu utaishi naye vizuri tu.
Yaani jinsi alivyonifanyia yule. Hapana, sina hata hamu.
Hamna, usiseme hivyo. Usiseme hivyo. Kwa hiyo unataka kuniambia sasa Mage, basi jimbo ile jimbo lipo wazi.
Afu wewe umeanza.
Kwa sababu kipindi kile nilikuwa naogopa kupita hapo kwa sababu ya yule jamaa. Unajua bwana shemeji bwana ukipita hapo na kukutana na shemeji unaweza kusema kama Yaani kama ndio hivyo hata kwa napiga piga misele hapa angalau basi shemeji umepita.
Ya wengi bwana, mwache tu.
Wa blaza.
Mdogo wangu. Mdogo wangu bwana wewe. Mdogo wangu yani da, nilikuwa sijakuona mdogo wangu.
Yaani blaza unapita hivi hivi hata kunisalimia.
Nilikuwa sijakuona mdogo wangu kwanza, yani nimetingwa na mawazo kibao ndugu yangu yani. Kwanza nina mawazo ya kufa mtu yani. Vipi rafiki yangu?
Hapo
Mambo yanaendaje?
sasa kwanza ni blaza ni ulikuwa unapita ni bila hata kuniangalia ni kusalimia ni kutoa hai ile. Yaani ulikuwa unapita tibuka yani ile.
Ndio maana nakwambia mdogo wangu nimetingwa. Sikiliza, nimetingwa na mambo mengi kichwani. Na mwaishe miji yako hapo mara moja.
Kwani haja kupiga hata simu ni kuli ile skuli.
Ah, tumegombana muda mrefu sana kwa hiyo maana leo ni kama namshtukiza tu.
Basi nikwambie. Shemeji yangu mimi hapa. Kashahama na nyumba kapangisha hapa.
Wewe.
Ah, blaza.
Unabashika dogo kama ukapangisha?
Yaani blaza wewe unakaa hapa hapa Dar es Salaam lakini hata uelewi kitu gani ambacho kinachoendelea.
Ah, subiri, subiri kwanza, subiri kwanza mdogo wangu. Njoo kwanza nikwambie. Sikiza nikwambie. Nimepata matatizo na matatizo makubwa sana mdogo wangu. Huyu nilikuwa nimeshakorofishana naye. Nikorofishana naye nikamwacha, sawa? Sasa mimi kuna liji mama fulani kule nimeenda kukaa naye kwa muda sana. Sasa naye akaleta tena mambo mengi kaniacha. Sasa mimi nikasema ngoja leo nifanye mpango nirudi kwa mwenzangu hapo. Unaona? Yaani kinyemela wala hajui.
Yeah.
Sasa ndio napiga hesabu. Ameniambia mihama. Kweli?
Toka nilipokuambia pale na mpaka sasa hivi nasisitiza kwamba kahama. Na sasa hivi tunaishi na wapangaji tu pale, tunashika nao na wanakuja kabisa hapo ofisini.
Mdogo wangu nimetingwa balaa. Yaani nimetingwa na mambo mengi na mawazo, sina kazi. Yaani toka juzi natembea mpaka leo kwa miguu.
Kuhusu kazi. Kazi ipo hapa, uje umeona kama ile hapa nilikuwa napiga rangi. Kwa huko na manondo nondo kama ile pale ile anatakiwa upige rangi kwanza. Alafu kazi zipo nyingi, alafu unaweza ukapata hata hela ujue.
Mdogo wangu. Mdogo wangu sikiliza. Mimi hizi kazi hizi za kusulubika sulubika hizi za kushika shika minondo si kukunja kunja huko kutoa na mijasho na kupiga rangi sijaweza. Mwenzako nimeshaanza kuteleza.
Ah, mseleleko ile.
Hakuna mserereko.
Ah.
Nimetoka kwa mserereko, nimeenda kwa mserereko, ndio nimetumbukia shimoni kabisa. Sasa mimi huku kwenye michuma chuma mimi nitafanya kazi gani tena? Nitaweza?
Unaweza bro. Sikupiga tu rangi.
Na unaona pale kazi ile.
Mdogo wangu hapana. Hapo umeshanichosha. Bwana sikiliza. Nitapata wapi hela hii simu? Nataka niuze mbala langu. Hiyo simu ni ghali. Hiyo simu ni kubwa sana.
Yaani
Yaani simu ni ya ghali, lakini nataka hela.
sikiza bro. Hii simu ya gharama hii. Mpaka hapa yani mpaka sasa ni mteja ushampata.
Ya gharama sana. Muite.
Sema sikiza sasa.
Muite.
Kabla ya yote yani kuna masharti ujue hapa. Unataka unipe asilimia 20 ujue.
Wewe usijali. Mimi nataka mimi hapa ni hela. Na hela inatoka hapa ni kubwa. Kwa hiyo asilimia 20 mbona kidogo tu ya kwako wewe.
Au sio?
Fanya mpango, piga simu kama utapata mtu hapa.
Dada, hela hiyo ipo hiyo.
Hii hela ipo eh.
Hela ipo.
Ah. Mteja. Nataka hapa ni hela.
Kumbe ni saa 7 hivi. Saa 7 mchana yani makazini wote washaenda makazini. Kwa hiyo inabidi mpaka jioni saa 2 kabisa.
Niache. Huku barabarani kuna watu kibao. Wewe niache dogo. Sikiliza. Nitakuja kukupa hai.
Bro, watakuibia hiyo simu.
Wewe niache, niache.
Ah, bro vipi huyu? Mtu hata wa bro.
Da. Ah, shakuwa sasa. Shakuwa tabu kubwa sana. Yaani hii huruka yangu ya kutaka mserereko kwa hawa wanawake inabidi niachane nayo. Niachane nayo kabisa. Naonyesha huyu mwanamke hapa kahamishwa, nyumba nzima haina mtu. Ah, na huenda akawa ameenda kuolewa. Na kule nilikotoka ndio hivyo. Mwanamke yule atakuwa amerudia na mume wake. Ah, ni kweli. Kwa hali hii sina pa kulala, sina pa kuanzia sasa. Inabidi sasa niyafuate yale mawazo ya dogo. Mimi naamini dogo alinipa wazo zuri sana. Nikapambane pale nifanye kazi. Hata kama ni machuma ile nitasugua nayo pote ambayo nitapata nitafanya kazi.
Karibu Bwana Lameki.
Asante sana.
Karibu sana Shem.
Ah, shemeji, asante sana.
Karibuni.
Nashukuru sana shemeji. Bwana Mzee Salum. Leo nimekuja kukutambulisha huyu mke wangu. Yule nilikwambia nitakuja kukutambulisha siku moja. Leo nimekuja kukutambulisha huyu hapa.
Ah, leo ndo umetuletea surprise.
Ah, leo nimekufanyia surprise hapa.
Ah, karibu sana shemeji.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Mke wangu.
Bema.
Huyu unayemwona hapa ni bosi wangu na vile vile ni rafiki yangu wa muda mrefu.
Ah, nafurahi kumfahamu.
Na yule unayemwona pale ni mkewe. Kwa hivyo hawa kwa pamoja ni kama familia yangu.
Mume wangu. Huyu dada ndo alikuwa bosi wake na mume wangu.
Mume wako? Mume wako nani?
Ndiyo, Kasto.
Wewe ulikuwa mke wa Kasto?
Ndiyo. Na isitoshe mume wangu, huyu dada ndo alifanya maisha yetu yani yakaharibika mpaka akaamua kutembea na nini niache niongee.
Mwache aongee, mwache tu aongee na kusikiliza.
Yaani alivuruga maisha yangu. Alitembea naye, kila nikijaribu mwenzangu kumrekebisha, usifanye hivi, usifanye hivi, lakini nikawa naonekana kama sio mwanamke. Kila siku yeye aliyekuwa anamtaja ni bosi wake tu, ambaye ndo alimkaa kwenye kichwa chake. Basi mimi nikaamua tu kuachana naye mpaka tukakutana mimi na wewe mume wangu.
Sawa mdogo wangu, hujakosea. Kasto alikuwa ni mvulana wa kazi.
Wangu kwamba ni dereva wangu wa kweli. Mimi ni mwanamke, isitoshe nilikuwa sina mume, nilikuwa kidogo tuna matatizo na mume wangu, kwa hiyo niko peke yangu, na yeye mwenyewe kibaya zaidi aliniambia sina mke. Wewe ulitegemea mtu amekwambia hana mke, na mimi nikijiangalia sina mume, wewe unafikiri ningefanyaje? Nikaamua nizame kwenye dimbwi la mapenzi na yeye. Baada ya kujua kwamba analala sana nje, yani hayupo serious na mimi kwamba alale na mimi usiku, ndio hapo alivyoniambia ukweli kwamba mimi nina mke. Nikamtega ili kujua kabisa kweli huyu ananipenda mimi, anampenda mke wake au anapenda hela zangu. Nikamshauri, nikamwambia achana na mke wako uwe na mimi. Kwa jinsi alivyo mpumbavu, kwa jinsi alivyo na tamaa, maana anapenda mteremko, anapenda hela kuliko kitu chochote, akakuacha kweli. Mimi nikaona huyu sio mwanamume, na mimi nikaamua kufanyaje? Kuachana naye, nikarudiana na mume wangu. Haujakosea. Kwanza pole, alafu nisamee sana mdogo wangu.
Wala usijali dada yangu, kwanza ulinipunguzia mzigo tu.
Eh?
Kasto mwenyewe yani alikuwa ni mtu wa kula na kulala. Kwanza alinikuta kwenye nyumba ya wazazi wangu walioniachia kabla hajafariki.
Mbona aliniambia kwamba kapanga na hela ya chumba nilikuwa nampa mimi mwenyewe?
Eh? Hakuwahi kufanya hivyo hata siku moja. Ni zaidi tu yani mimi ndo nilikuwa nikimhudumia.
Jamani,
Na tulivyoshindwana nikamwambia aondoke achukue kilichokuwa chake.
pole sana na nisamee mdogo wangu.
Shemeji, mi pia naomba nikuombe msamaha kwa niaba ya dada yako,
Sawa shemeji yangu.
kwa sababu hata sisi wenyewe tulishakosana, lakini sasa hivi tumepatana.
Mimi nimeshamsamehe.
Mke wangu Maji.
Bema.
Kweli umemsamehe dada yako kutoka moyoni kabisa.
Nimemsamehe kabisa kutoka moyoni mwangu.
Asante sana mdogo wangu, nashukuru na karibu sana kwetu.
Asante.
Bwana Lameck, haya ishaisha. Tuzungumzie masuala ya ndoa. Tunapeleka lini barua?
Ah, mimi ndo maana nimekuja kwenu familia yangu. Ndio maana nimekuja hapa ili mradi tujue tunafanyaje kuhusiana na masuala ya harusi.
Tupeleke hata kesho, mimi nitakuwa mshenga wako.
Wow.
Nitafurahi sana, nitafurahi sana. Na ndio maana nimekuja kwako, unajua kila kitu kitaenda sawa bwana. Mtu mzima da.